Katika azimio lao, wabunge wa bunge la Umoja wa Ulaya walieleza kusikitishwa na tuhuma zinazomkabili Lissu na kuzitaja kuwa ni za kukosa uaminifu na kuendeshwa na juhudi za kuwanyamazisha wapinzani.
We request to the Tanzanian authorities to free him, free Tundu Lissu, to organize free and fair elections, to let the opposition party participate equally in those elections. We request from Tanzania to cherish democracy because we want Tanzania to be a good partner for the European Union so that we can continue our cooperation.
Wabunge pia walilaani mtindo mpana wa ukandamizaji dhidi ya waandishi wa habari, mashirika ya kiraia, watetezi wa haki za binadamu na makundi yaliyotengwa. Kinachojiri sasa hii leo ni bunge la Umoja wa Ulaya linatarajia kupiga kura kwa ajili ya maazimio hayo, huku likitaka serikali ya Tanzania kufuta hukumu ya kifo na kubatilisha hukumu zote za kifo. Lissu anakabiliwa na hukumu ya kifo iwapo atapatikana na hatia ya uhaini. Kesi hiyo inatarajiwa kusikilizwa Mei 19. Mamlaka za Tanzania bado hazijajibu maazimio hayo ambayo yameungwa mkono na wanaharakati, lakini baadhi ya wafuasi wa chama tawala nchini Tanzania wamemshutumu Lissu kwa kuchafua sifa ya nchi.